Ukiangalia Forever ya Rayvanny na Single Again ya Harmonize, ipi kali, ipi inapendwa zaidi mtandaoni?
Vunjane heshima.
Ati?
Tusivunjane heshima, narudia tena. Sawa. Alafu wewe umetumwa na Chibaba. Wewe unasemaje na forever forever? Forever maana yake nini? Sasa okay, nikuuliza wewe unataka kuniambia single again, yani uweke na forever inakaa sawa? Inakuja Jacqueline. Alafu hayo maswali muulize Pimbi na Chibaba, usiniulize mimi. Alafu hayo maswali muulize Pimbi na Chibaba, usiniulize mimi. Yaani huwezi kuweka forever alafu ukaja kuchukua single again ukaziweka pamoja. IQ yako iko sawa wewe? IQ yako iko sawa wewe?
Kwa hiyo Forever ya Rayvanny haiwezi kuvunja rekodi Nigeria pale.
Na najua kama Rayvanny katoa ngoma.
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania.
E bwana, kwenye PTV Tanzania tumeona leo tukusogezee MENEJA Dingano wa Konde anazungumziaje ngoma mpya ya mwanamuziki Rayvanny Vanny Boy Chui. Bila shaka wengi mmeona ngoma ya Rayvanny kamweka mle ndani Faima mzazi mwenzake ambaye walibahatika kumpata mtoto moja. Kwa hiyo tukaona meneja atoe maoni yake bwana. Kati ya Single Again ya Harmonize na Forever ya mwanamuziki Rayvanny, ipi kali? Bwana meneja ni aje bro?
Safi.
Shwari.
Good.
Tumeona ndugu yenu naye ameachia ngoma na yeye.
Si hatuna ndugu, nani huyo?
Ndugu yenu kaachia ngoma.
Ndugu yetu Sibla. Au ndugu yetu gani tena?
Rayvanny.
Sasa Rayvanny sio ndugu yetu sisi.
Rayvanny naye kaachia ngoma na yeye.
Haijashtua, lakini ngoma mzuri. Video kali, lakini haijashtua. Yaani mimi nikienda kwenye simu hivi. Si ndio bwana?
Ukiperuzi.
Nikiperuzi hivi sasa nikaipita.
Huioni.
Yes. Sababu mimi ngoma nimeangalia asubuhi. Ngoma mzuri tu.
Bado hujaona tangu jana.
Haijachachuka, ikanichachua. Kwa hiyo haijafika kumoyo.
Haijakugusa moyoni.
Dada nikipanda sisikii. Nikipanda kwenye ndinga sisikii. Kwenye mwendo kasi sisikii.
We.
Nikivuka zangu town kwenye pamtoni sisikii.
Forever.
Nasikia single again. Yeah, maana yake haijachachuka, ile ni ngoma ambayo mandhari yake ya kupoa poa.
Anamshikashika bebi wake pale.
Si unanielewa? Vitu kama hivyo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Vipi lakini Faima amenogesha mle ndani, mwanadada kanogesha humu ndani? Faima mwenyewe, mama mwenye nyumba.
Kila siku tunazungumza.
Faima kakaa ndani.
Kila siku tunazungumza. Mke wako. Mke maana yake una risiti naye au una leseni.
Una share naye tu.
Leseni umekabidhiwa na mashehe, maana yake hadi Allah amesaini.
karatasi
Huyo huwezi kumweka kwenye media.
Kwa hiyo jamaa akakosea kumweka mke wake ndani.
Kumweka mama watoto kwenye media. Wakimchukua madoni kesho na kesho kutwa alie. Eh? Harmonize mwenzake alimweka Kajala, alijua kabisa mimi siwezi kufanya naye popote. Mimi sio mzazi mwenzangu, kesho na kesho kutwa kila mmoja anapita hivi. Haya mambo tumwachie Mwambino huyo huyo.
Rayvanny amepongezwa kumweka.
Of course lazima apongezwe. So alishapigana chini hawa. Akahangaika kwa Paula. Amemrudia mkewe, kwa nini asipongezwe? Mimi mwenyewe nimempongeza. Kumrudia mama watoto. Ah, safi kabisa, hata Allah mwenyewe anapiga tiki.
Forever hiyo.
Na ameshakwambia yeye ndo mke wake, hawezi kuachana tena mpaka maisha yao yatakapokufa. Si ndio forever hiyo?
Sawa.
Wewe ni sahihi, lakini kumweka mama watoto kwenye video, tatizo dunia sasa hivi, tatizo nayo imeshachachuka. Kama umemrudia mama watoto basi usiweze kumpromote kwenye video. Baba, kuna madoni huko wamekaa tu kazi yao kuangalia watoto wazuri kwenye vyupa.
Jinsi wanavyo
Kichupa kimetoka tu wanamwangalia mtoto wa kike.
Tazama DM huko.
Nani huyo?
Nani huyo?
Wakipendezewa na kutuangia simu. Wewe Rayvanny mhitaji mlete Dodoma hapa. Mlete Kenya hapa. Sasa unampelekaje Kenya mtoto? Ugomvi unaanzia hapo. Nani huyo? Ah, wewe si ndio umeniweka huko? Mtoto aenda Uturuki wanarudi hapa. Inatosha. Lakini lazima ifike kipindi tusiwaweke wazazi wenza au wanawake ambao tunaamini tuna ndoto nao kwenye maisha baadaye tukawatia kwenye media, haipendezi.
Nimeona hata Mr. Pimbi naye amempongeza Rayvanny kumweka Faima kwenye ngoma.
Sasa Pimbi mbona mwana yuko sawa? Sasa Pimbi mbona mwana yuko sawa?
Sawa, ukiangalia Forever ya Rayvanny na Single Again ya Harmonize, ipi kali, ipi inapendwa zaidi mtandaoni?
Vunjane heshima.
Ati?
Tusivunjane heshima.
Lazima tufahamu hapo Single Again na Forever ya Rayvanny ipi kali?
Kama umechoka hapo kwa jani, tushuke chini. Kuna mambo mengi ya kufanya huko chini.
Mashabiki wanatamani kufahamu meneja.
Tusivunjane heshima, narudia tena. Sawa? Ifananishe ngoma na ngoma zingine.
Rayvanny Forever.
Huyo baba yake Diamond hana ngoma kuifanisha na Single Again. Umfananishe kile kiatu na laba. Wewe vipi babu?
Ati? Kwa hiyo Single Again na Forever.
Sitaki kusikia Single Again hapa. Sema Forever na ngoma zingine. Single Again ni dunia. Kuona semaje na Forever Forever. Forever maana yake ni?
Kwa hiyo Forever haifurukuti kwa Single Again.
Hata robo ingie.
Ati?
Forever iweke na nyimbo za Marioo bwana. Wewe vipi? Weka na ngoma za Zuchu.
Ah.
Ni darasa.
Zalau hizo.
Dharau za nini sasa? Sasa okay, nikuuliza wewe, unataka kuniambia Single Again yani uweke na Forever inakaa sawa? Inakuja Jacqueline. Alafu hayo maswali muulize Pimbi na Chibaba, usiniulize mimi. Uwezi kuweka yani uwezi kuweka Forever alafu ukaja kuchukua Single Again ukaziweka pamoja. IQ yako iko sawa wewe?
Ati?
Uko sahihi unafanyaje?
Lakini Forever ya Rayvanny na milioni 1 sasa hivi.
Yaani usitake niongee vitu tofauti hapa. Tulianza vizuri tu.
Lakini speed iko sawa.
Alafu kwa nini hamwezi kufanya kazi bila Harmonize?
Lakini speed ya ngoma ya Rayvanny na speed ya ngoma ya Harmonize ziko sawa.
Hivyo vitu tofauti.
Harmonize hajagonga views milioni 2 hadi sasa.
Harmonize mpaka sasa hivi ana milioni 5 huko inaenda.
Milioni 5 wapi babu?
Wewe vipi babu? Ungeenda kwa Rayvanny basi next level ukaenda kwa moja. Mbona utaenda kwa Harmonize? Na ukabahatika kuongea naye. Mbona ukwenda kwa Rayvanny? Maana yake upepo uko wapi? Jibu nalo. Tuende na story.
Kwani Rayvanny hawezi kumfunika Harmonize?
Bana tuachana na Rayvanny bana. Rayvanny nani tunazungumza na Harmonize bana, mbona vitu tofauti? Nimekwambia Rayvanny mzungumzie na Marioo pamoja na Zuchu. Nitakujibu swali lako. Ukirudia tena Rayvanny na Harmonize ni vitu tofauti, sikujibu swali lako. Tukafanya shughuli zingine. Hatuje hapa kwa hapa content. Au ndio umetumwa na Pimbi naenda kwa Shigete nini, naenda kwa Majadingano atupelekee juu ngoma yetu uongo. Ngoma mimi nimeangalia mara moja tu inatosha. Na nimekuambia ngoma ni ya kawaida imepoa, lakini ngoma ni mzuri kwa KA. Na itafika sehemu kwa KA. Single Again imevunja rekodi Nigeria. David naye roho yake mbaya ametoa albamu kutuharibia tu, lakini ngoma ilikuwa inavuruga mwanzo mwisho.
Kwa hiyo Forever ya Rayvanny haiwezi kuvunja rekodi Nigeria pale.
Na najua kama Rayvanny katoa ngoma.
Ah bwana.
Si mpaka sasa hivi watu wanacheza Single Again.
Hebu ngoja kwanza. Hebu unasemaje bwana?
Mpaka sasa hivi tunacheza Single Again.
Kwa hiyo
Ngoma Rayvanny katoa toka juzi. Sawa. Sisi wazee wa deep ambao mabando yetu hayakati tunajiunga kwa mwezi miezi miwili ndo tunaona. Haya, yule mtu mwenye bando la kuungaunga anaweka bando kwa mwezi mara kwa wiki mara moja, anafanyaje? Alafu mimi ningemshauri yale malasta angetoa tu sasa hivi. Umeone babake akatoa malasta. Angetoa tu yale malasta. Mimi ningemshauri. Na kama ananisikia meneja Dingano, atoe tu zile rasta.
azifumue tu.
Maisha ni kubadilika. Sawa, msanii anatakiwa ubadilike.
Sio rasta tu.
Umeone Makonde? Au sio bana? Leo kasuka, mwezi kasuka, mwezi mmoja bleach, mwezi mmoja akapiga cutting, au sio bana? Wewe vipi bana? Lazima ujiongeze. Kuna bedroom unamkuta mwanaume kapiga misuko hadi huko. Apendeza yani. Unabadilika kutokana na ngoma. Hii ngoma hii hapa nzuri. Angetoa manyoya manyoya yake kichwani mle. Huyo Asake wa Tandale washamchoka huko. Wanamwambia atoe. Na kashatoa. Asake mwenyewe Nigeria huko naye anataka kutoa. Vile vitu lazima ujibrand. Leo kidogo unakuwa hivi, leo unakuwa hivi, leo unakuwa hivi, leo ndio maana tunazungumza hivi. Kama kweli wasanii wenu hao wa kibongo bongo wana hela, mbona magari yao kila siku yapo hayo hayo ya 2017, ya 2015, ya 2014 na 12? Mwanamuziki unabadilika. Leo umevaa Gucci, kesho umevaa Nike. Leo na earphone macho matatu, kesho na earphone sijui macho manne, kesho na macho sijui macho. Yaani unabadilika kutokana na lifestyle. You know what I'm saying, my friend?
Kwa
Leo umevaa cheni nyingi, kesho umevaa cheni moja, leo umevaa pete nyingi, kesho pete moja. Ndio maisha yanabadilika. Wewe kila siku mbeba sumu tu za mizigo shingoni.
hiyo Rayvanny ajifunze kwa Harmonize jinsi ya kumaintain muziki wake.
Diamond amejifunza kwa Alikiba. Sawa, akapita. Makonde kajifunzisha kwa nani? Kwa Diamond. Kapita. Rayvanny, muda wako usione aibu. Cheza na Makonde utatoboa.
Kwa hiyo Rayvanny asione aibu kujifunza kwa Harmonize pale.
Mbona hapa katikati hapa alianza anza hapo kuchokona chokonoana hapa alishia wapi? Harmonize anapenda zile swaga. Babu acha kunitaja taja kwenye majukwaa. Ah, mimi nakutaja hivi. Ndio vile ninavyotaka sisi bato bato.
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTVTanzania